Mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera amefanya ziara sehemu mbalimbali mkoani Mbeya akiweza kukagua na kusikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya.
Swala lingine ni swala la kuhusiana na migogoro hii ya bajaji. Tumetengeneza hizi barabara. Hizi barabara wanatakiwa kupita watu wa bajaji. Lakini unashangaa mtu na taksi lake anapita hivi. Jamani, sasa tufanyeje? Tumetengeneza barabara watu wa bajaji wapite. Na wengine tena wanapita humo humo. Sasa tukifuata tunasubiri ziishe. Tunaweka sheria ndogo ndogo. Ukipita huko tunapiga faini. Maana sasa mtu wa bajaji akipita kwenye barabara ya lami ugomvi. Akipita mwachieni wa daladala wapite kwenye barabara yao na bajaji nayo na barabara yake. Wavumiliane tu. Baadaye barabara hizi zitakaa vizuri na watu watafurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia hoi! Sambamba na hilo, sasa hivi tunavyoendelea, Mama Samia amesema watu kuunganishiwa umeme bure, shilingi 27,000, lakini nguzo bure. Sasa nione mtu atakayekuwa anawatoza watu nguzo bure. Tumeelewana jamani? Nguzo bure. Meneja wa TANESCO si uko hapa? Yule pale atasema si bure ndugu yangu. Kama kweli bure, nyosha mkono juu. Bure. Piga makofi kwa meneja wa TANESCO. Sasa watu ukitaka kuunganisha umeme anasema kuna nguzo tatu zinatakiwa hapa, kila nguzo moja 120,000. Anaipata wapi mwananchi? Mama Samia ana huruma akasema kwamba haiwezekani, nguzo bure. Kwa hiyo nguzo bure, umeme 27,000. Lakini tumepata mkoa wetu wa Mbeya tumepata bilioni 66. Yaani milioni milioni zile ziwe 1000 mara 66 zimeletwa hapa Mbeya kwa ajili ya kutengeneza umeme vijiji vyote vilivyobaki 264. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, mikoa mingine hapa tumepata kampuni ya Sajicom. Sajicom yeye anachokifanya, vijiji vilivyopata umeme na mitaa iliyopata umeme anakuja kujaziliza. Yule Mbonile ambaye yeye sasa kampuni ya TANESCO, kampuni tanzu ya TANESCO inaitwaje ile kampuni? ETDCO. ETDCO ndo amepewa bilioni 43 kwa ajili ya kujenga umeme vijiji na mitaa yote iliyobakia. Kwa hiyo jamani, swala la umeme tunaenda kuzika rasmi. Tumeelewana ndugu zangu? Swala la umeme tunaenda kumalizana rasmi. Swala la maji. Leo hii jana kama alivyosema Dr. Tulia, Dr. Tulia anafuatilia jamani. Hebu mpigeni makofi tena. Mimi naona kama wanawake sio kama wakiwezeshwa wanaweza, wao tu wanaweza sasa hivi. Si mnaona jamani nchi inakwenda? Basi naomba niwasikilize kero zenu hapa. Baada ya hapo tuweze kusonga mbele. Naomba tutasikiliza hizi kero, lakini leo hii elimu yetu ilikuwa kuhusu corona. Haya, naomba nisikilize kero zenu hapa ili tuweze kuzijibu. Majibu ni hapa hapa, hamna kuahirishana. Ila nitoe rai, kama mtu ananyanyaswa, ameachika, yani mume wake kamwacha bila kufuata utaratibu, lete kero hapa. Mwanaume ameachika, lete kero hapa. Watoto wametelekezwa, lete kero hapa. Mtu anapigwa kila siku mwanaume, njoo ueleze hapo, usione aibu. Mama kama unapigwa kila siku, njoo ulete kero hapa. Jana tulikuwa na kero moja pale Inyala, bibi amenyang'anywa mapanga yake polini. Tulilipa mapanga yake kwa kumpa shilingi 20,000. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mbeya we! Haya, nakaribisha kero.